Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi mno hapa kwa Maimartha, baada ya Maimartha bwana kuwa ameibuka na hii story ya Wema Sepetu kwamba Wema Sepetu bwana sasa hivi kutokana na kwamba yeye ni mjamzito hanywi pombe kabisa, ameacha pombe, lakini amekuwa addicted na harufu ya kikwapa ya Whozu, kitu ambacho watu bwana wamefunguka hapa, maoni tofauti tofauti baada ya Maimartha kuja na hiyo taarifa.
Nampigia Whozu. Inasemekana pale Wema anapohitaji harufu ya kikwapa, basi Whozu huwa anajitega vizuri, eh? Alafu Wema naye anasogelea pale eh? Ananusa mpaka anapatwa na usingizi. Jamani, ujauzito! La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Whozu, pokea pokea Whozu. Wema, Mungu atakuvusha salama, usijali. Jamani, nampigia Whozu atuambie huu ujuzi yeye kaupata wapi? Nasikia akiombwa tu anasema tulia, unapata. Leo naomba niwajuze yanayoendelea kuhusiana na safari ya ujauzito wa Miss Tanzania wetu Wema Sepetu. Jamani, Wema Sepetu kwa sasa chakula chake kikubwa ni ugali kutokana na hali yake ya ujauzito. Anapenda sana kula ugali, anapenda pia ale na kachumbari pamoja na visamaki vya kutupia tupia. Mwenyewe anasema nyama inamchefua. Kumekucha. Na tena unaambiwa kuna watu ambao wanawapenda na kuna watu ambao hawapendi kukaa nao karibu. Eh? Na tena anapenda sana juisi ya embe. Jamani, Wema hanywi pombe kabisa siku hizi, anakunywa juisi tu, hanywi pombe kabisa Wema Sepetu. Trust me, tangu kipindi cha mwezi wa Ramadhani mpaka leo Wema hajagusa pombe yoyote. Na unaambiwa mara nyingine huwa anakuwa na hamu kubwa ya harufu ya kikwapa tu cha Whozu, na unaambiwa Whozu inabidi ajitege. Ehe, alafu Wema anakisogelea kikwapa cha Whozu ananusa we mpaka analala anapitiwa na usingizi. Na hayo ndio ambayo anakutana nayo Miss Tanzania Wema Sepetu kwenye safari yake ya ujauzito. Na leo nimekupa baadhi tu. Nimekupa baadhi tu na kwa namna hiyo basi tusisahau kumtakia kila la heri, lakini hapa kwenye kikwapa cha Whozu hapa jamani, kumekucha. Na unaambiwa Wema akidai tu kikwapa cha Whozu chenye jasho jasho, Whozu anamwambia hiki hapa, hiki hapa, anaenda anajitega Whozu, basi Wema ananusa we, ananusa mpaka anapitiwa na usingizi. Na pamoja na hayo basi unaambiwa magrupu ya kuandaa baby shower ya Wema Sepetu jamani yameanza. Wanawake maji ya kwanza huko, mwenye kutoa milioni 1, mwenye kuchangia 500,000, milioni 2, milioni 3, mambo yameanza huko. Tumwombee Wema Sepetu avuke salama. Wema, kila la heri baby.
Huyu hapa anasema mbona harufu ya kikwapa? Huyu hasa kwamba anahisi katika watu wasiopendwa na kijicho na wewe, kwamba wasiopendwa na kijicho, kwamba nahisi katika watu wasiopendwa na kijacho, okay, na wewe umo. Nahisi akipita Instagram akiona anakurusha juu faster. Huyu akaja akasema kuna muda nikisema nijitahidi nisicheke, huyu dada anafanya nicheke. Sasa kwamba yani wewe bwana, ila Maimartha umezidi aisee. Kwa sasa kwamba hiyo siku hata mimi ambaye sio mtu maarufu lazima nitoe zawadi jamani, hata namba ya kutoa zawadi ya mtoto amtuwekee, maana huyu dada ameteseka sana. Huyu hapa anasema kwamba hakika Mungu sio mwanadamu, kitoto cha taifa kinaenda kuzaliwa. Mungu amtangulie Wema Sepetu jamani, amalize safari yuko salama. Sasa kwamba ila Maimartha unavyoongea sasa, kama unamaanisha vile eti hiki hapa, hiki hapa, anasema ananusa, anasema pamoja na hayo Huyu akaja akasema kwamba mtume ila Maimartha, kwa sababu kwamba hivi wewe dada, ina lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu kwamba ila Maimartha hapana kwa kweli da. Huyu anasema kwamba Damai anakuita, akamtagi hapa Chubi. Chubi akaja akasema mambo ya kujitenga jamani. Haya, kwa sababu kwamba ananusa we. Sasa kwamba mpaka nalala napitiwa na usingizi. Huyu sasa kwamba jamani Mai kazidisha sasa jamani. Kwa sababu kwamba huyu akasema kwamba jamani njooni muone huku, akamtagi rafiki yake anaitwa Really. Huyu akaja akasema ananusa kwapa mpaka anapata usingizi. Kwa sababu kwamba chukua hiti mama kijacho ujae. Huyu akaja akasema Mai ujue wewe ni fala sana. Eti Mai ujue wewe ni fala sana. Watu wameona kama Maimartha bwana, mbona kama comedy. Mbona kama comedy. So ndo hivyo Maimartha anadai kuwa Wema Sepetu hawezi kupata usingizi, hawezi kulala bila kunusa kikwapa. Anasema kwamba Mai ujue wewe ni fala, amerudia comment kwa sababu kwamba da Mai, au hizo taarifa huwa wanakupa wao utufikishie nini? Au hizo taarifa huwa wanakupa wao utufikishie nini? Watu wanajiuliza kweli kweli kwamba hizo taarifa labda aga Maimartha anapewa na wahusika wenyewe ili aje atufikishie huku watu wa Instagram na mitandao mingine. Sasa kwamba umbea usioumiza, kaeki moja kucheka. Mai, tuko na wewe mpaka siku moja upigwe. Huyu anasema nimecheka kweli kweli ila Mai, kwa sababu kwamba wewe bibi wewe bwana. Huyu akasema pia kwamba ananusa we mpaka nalala anapitiwa na usingizi ila Mai. Huyu anasema kwamba Mai unafanya kina Martha wote waonekane wajinga. Huyu anasema kwamba Mai kazi yako bwana ni ngumu sana mama, wewe ni kiboko. Huyu anasema kwamba block ambayo nitawahi jutia Instagram ni ya Mai. Nitacheka wapi mie? Nitacheka wapi mie? Sema kuwa siku moja akiamka amepigwa bloko na Maimartha, anasema kwamba atajutia kweli kweli hapa Instagram. Kwa sababu kwamba ila Mai nimekuta message call yako, ulikuwa unasemaje? Akasema pia kwamba huyo mtoto wa Wema akizaliwa napendekeza aitwe Masumbuko maana anapitia hekaheka sana. Huyu hapa anasema kwamba hapana, hahitaji majina mabaya mabaya, aitwe Tunu, Zawadi, Shukuru. Huyu anasema Shukuru naona litafaa. Huyu anasema kwamba Mai umezidi jamani. Huyu akasema pia kwamba jamani ujauzito, kwa sababu kwamba ndo ile kutema mate mji mzima. Sasa kwamba huyu mwenzio kaa chizi, akamtaga hapa rafiki yake. Akasema pia kwamba ila Mai, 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 Mai. Akacheka kweli kweli. Hii hasa kwamba ila Mai unang'ata na kupuliza kama panya. Huyu akaja akasema kwa hiyo Whozu kikwapa chake kina harufu, sio? Huyu akaja akasema kwamba Mai una nini lakini jamani, mtoto atakuwa anapaliwa sana, hebu mpumzisheni jamani.